Welcome to Mkenya TV Show 254, where we educate, we entertain, and the most important, we always learn. Manze, karibu tena to another episode this Wednesday morning with me, Hesbon Mkenya. Tuko na demu wenu akawa a lovely host Nadival. Alikuwa Mombasa, amerudi, anasema nasikia baridi, yeye ni mgonjwa. Karibu manze Nadival.
Mimi ni mgonjwa.
How was Mombasa?
Mi si mgonjwa. Tulikuwa Diani, in specific Diani. Diani is so good, you guys. You need to travel.
Niliona manze. After few minutes status, after few minutes status. Eh, mwana huyu dem alinitosha sana status.
Mwende tune in.
Ukaingia live kidogo.
By the way, we tulikuwa karibu kukufa.
Alafu kitu ilinishock, niliona mliingia kwa hiyo kwa nini inaitwaje hiyo place kwa boat bila hata ile life jacket nini, hamko mmevaa
Boat. Life jacket zilikuwa kwa boat ndani.
kwa Kenya. Yaani mko ndani lakini hamtaki kuvaa. Unajua niliona hiyo mkiwa live nikasema, "Eh, hey, huyu dem manzi. Wana risk sana." Alafu unajua hiyo time Mombasa ilikuwa inasemekana hizo waves zilikuwa zinachapa maji mbaya sana.
Waves. We, nakwambia wave ilikuwa inagonga boat, boat unaona inaenda kutana.
Sasa ulikuwa live, suddenly ukatoka live nikasema kwisha.
Medi nililia.
Manze, tuna thank God uko hapa, lakini umesema unasikia baridi.
Ah, sasa yes, kuna kabaridi au usikii baridi kwani?
Hey, tuko hapo watu karibu watatu hapo, lakini sasa hatusikii baridi manze. Karibu kwa Mkenya TV Show once again. Last week hatukushoot manze. Wanasemangaje, kulikuwa wanasemanga KBC kutokana na sababu ambazo zingeweza kuepukika. Hatungeweza kushoot last week. Sasa sijui kwa nini sababu zingeweza kuepukika. So hivyo.
Labda uniambie.
So tunaanza na story ya DJ Mo na Size 8. Kuna venye niliona Size 8 ameandika hapo. Na Devala tusomee, yeye ndiye anakuanga mzuri wa kusoma.
Ati I am not happy. I am not in a happy marriage. In fact, since the wedding renewal, the cheating has been worse. DJ Mo cheated with one of my friends, and now I can't keep on living my marriage. I need to keep appearance for my children.
We, no.
What?
Kwa nini?
Ni nini unacheka kwanza?
Kitu nacheka. Sitaki kuongea vibaya lakini you as a lady, do you think kwa nini DJ Mo ana cheat?
Kwani apewi kenye anapewa?
Kupewa unaweza pewa, kunaweza pewa Nadi, hii kitu unaweza pewa upige paka nini, lakini
Labda mwanaume ako na kiu ya kutaka kuona bibi mwingine.
no, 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 no.
Shida ni?
Shida ni labda si tamu.
Shwali.
For real, for real, for real. Hii kitu labda si tamu. Unajua nikwambie Mnadi. Despite dem ni mrembo, ako na nyasha, ako na nini, but kuna ile tu venye God amekuumba huko chini wewe ni mtamu. Kuna utamu wa hiyo kitu, sisi wanaume we know.
Wacha hizo.
For real.
Mwanaume kama anataka kucheat atacheat hata ukue unapeana 360 degrees. Mwanaume kama ni wa kucheat ni wa kucheat.
Unaweza uni understand mami, nasema unaweza kuwa unapeana 360 but hiyo kitu si tamu.
So watumie nini ende waongeze.
Waongeze nini? Hiyo ni natural, hiyo ni venye God amekuumba, ni natural yani venye umeumbwa. Unaona? So mimi naweza sema hivyo.
So una support DJ Mo acheat.
I'm not supporting cheating.
Kwanza worst mistake ni kucheat na beshte yake. Si heri ucheat na stranger, mbona ucheat na beshte yake?
Mimi kucheat na beshte yake naweza sema hivi. Yes, as men, sahii tuko mko mademo ngapi hapa? Mko mademo wawili, si ndio? Si wanaume let's say tunaonanga like labda staff yako na ya ule dem hazifanani, so tunataka kutest. Tuone if these things they're the same ama nini. La, so unapatanga labda ukienda kutest huko, unapata huko ni worse. So unaweza pata DJ Mo alicheat na beshte yake na DJ B akapata beshte yake ndio worse hata afadhali wife yake. So cheating inaweza kuwa like either kwa hau kuna lot of kelele, si watu nje tuwezi jua. DJ Mo zamani enda naelewa. And then the other thing ni kuna tu ile una feel tu msee kujali tena since I get watu hii. And hiyo kitu most hutokea kwa wanawake. The moment wanapatanga wakidi si usaulika. Love yote inaenda kwa watu, sisi tunakuwa tu pale kama
Shadow. So uoni nani Size 8 amesema yeye kazi yake ni kufanya appearance mbele ya children, kwani ni show tu?
thank you. So kumaanisha there's a lot of things zinaendelea chini ya carpet. Hii ni moja tu yenye wameamua
Kutuanika.
tuone hiyo. And then kuna other thing, kulikuwa na hii nini, kuna huyu boy anajiita
Militan Govana.
Militan na Paroti Vunulu, walikuwa wameshikana mashati hapo wakipigana. Sijui kama unaona hii kitu au ni ukweli ama ni nini tu
Mirema lini? Kwani hiyo ni lini hiyo sikuona na mimi na hapo Mirema si mbali.
hiyo show. So walikuwa hapo wakipigana, hata walikuwa TikTok live hiyo time wenye walikuwa wanapigana.
Hapo kwetu.
Do you think hii kitu nini unakwe? Acha nikwambie why walikuwa wanapigana. Walikuwa wanapigana kwa sababu Militan alikata dread moja ya nani? Ya Vunulu. Uboy alikuwa amesema kuna day fulani kulikuwa na mechi fulani ilikuwa inacheza mechi, yani game ya ball. Si mechi hiyo ingine. So kulikuwa na futa ilikuwa inachezwa. And then Umsa akasema, sijui ni timu gani na gani, lakini mimi si fan wa ball. Akasema hiyo timu ikilose nitanyoa dread. So hiyo timu ikalose, ilikuwa Man U. Man U ikilose, eh? So Man U ililose hiyo day, si ndio? So Umsa akasema atanyoa dread. So ama Militan akamtafuta, lakini walikata moja. Dread moja.
Oh.
So huyu jamaa akasema akiwapata utaonuka. So sijui walipata na wapi. Lakini sasa mimi na feel hii ni to clouds tu, because hata ukiangalia hizo war, nitaweka hiyo video.
Clout chasing. Of course. Celebrities na clout chasing.
Hiyo video nilikuwa nafikiri iko hapa lakini sikubeba. Ukiweka hiyo nini, ukiangalia hiyo vida, hiyo vida ni venye mtu atarukia mwenzake anataka kupiga mwenzake ni kama wamama. Yani they are not even serious what they are doing there. So mimi nilifeel tu ni clouds tu walikuwa na chase pale hivyo, ndio maybe wakwe tu kwa limelight.
Of course. Celebrities.
And then kuna jamaa fulani aliimba ngoma fulani, kuna ngoma fulani siwezi icheza sababu ya nini, copyright.
Copyright.
Kuna jamaa fulani alishikwa, kuna ngoma fulani ametoa akiongelea ngoma yake inaitwa, sijui ngoma yake na siwezi play hapa because italeta hiyo nini, but huyo msanii alikuja akashikwa after kurelease hiyo ngoma. Ni ngoma inaongelea about government na Kenya Kwanza, the things that they promise us na they are not delivering what they promised.
Politics.
So huyo msee aliyekuwa ndani, which is enough.
Si ni kama tu bado huyu mwenye aliandika kitabu ya Charlene Ruto pia si alishikwa?
Manze akaekwa ndani. Mimi na feel tu
Freedom, si walisema ati kuna freedom of speech ama ni freedom of expression?
manze na feel zote na feel tu ni kama ya government ya sasa inaturudisha wakati wa Moi. Unajua wakati wa Moi ungeongelea kuhusu government,
Kwani kuna
government ilikuwa inabaki government. Ukiongelea government that's not abduction, unapandwa na utamea.
unashikwa abduction, unafinywa.
Then kuna ile Kenya are fed up na with sijui alikuwa ni msemo gani mwenye alikuwa anatry kulikuwa na jam, alafu huyu msee alikuwa anataka kutoka kunini ku inaitwaje, ku overlap hiyo jam. So kuna hawa see, ukiangalia hapa kuna mother fulani hapa, huyu mother hapa
Alikuwa amekaa kwa hiyo reli.
alisema asongi, alafu sijui huyu ni kama ni polisi wake alikuwa anajaribu kumwambia kuja kuja kuja. And then ukiangalia nyuma ya huyu msee kuna pickup ingine ilikuwa inakam. So huyu msee akakuja hapa akasema sasa piteni tuone atapitia wapi. Ukiangalia hapo kuna pickup, kuna ndio hiyo, unaona hiyo pickup.
Nimeona.
So kamwambia acha tuone utapitia wapi. So hii ni kumaanisha wananchi pia walikuwa washachoka hii story ya wase nini kunini wa MP kutaka kunini kupita na watu wa kupita tu na waende manze. Tuambie venye Matiang'i sasa ameamua.
Ati Dr. Fred Matiang'i, the former cabinet secretary, is expected to jet back to Kenya within 3 weeks in 2027 general election. He has officially resigned from his job as a World Bank staffer in Washington for a political gamble in the 2027 general election. So unaona kama atapata hiyo kiti kweli?
Matiang'i, wewe kama wewe unaweza votia nani tuseme election ikiamua ku held today?
Mimi hata sijui nani wanavai kwanza.
Matiang'i ni first. Matiang'i atavai under I think Jubilee. And then kuna our mwenye president wetu wa sahii pia atavai, ako atarudi.
Ruto, huyu arudi.
Okay, sawa. Alafu kuna hii chama ya kina nani sasa ya kina
DCP ya kina Gishagi.
hiyo watakuwa na mtu wao. So that means kutakuwa na, wakitaka tu wakuwe na mapresident wawili. Hizi chama zingine ziachane na mambo mob. ODM hatujui wana ODM naona watarudi side ya gava. So msana kama kusimama, lakini according to me sijai vote since nizaliwe, but this round I'm going to vote.
Kwani mimi nishai vote?
Na nilisema hivi last time, kama unajua utachukua kura, mimi nitakudelete kwa phone yangu.
Na Yesu ni delete basi sahi sahi.
Coming next year kama utakuwa umechukua vote, mimi nakudelete.
Is it by force? Is it by force?
Hiyo lazima nitatumia tu ni by force, kila msaa achukue nini, kila msaa akuwe na kura.
Is it by force? Mbona? Oh, unajua politics ukishaji involve mambo ya politics inakuanga so ni kama ugonjwa. Politics ni kama ugonjwa. Sasa watu wa vote by force.
So tusomee Sabato Sabato manze, hii wiki ijakuwa wiki yake, last week ijakuwa wiki yake poa. Sabato Sabato amefanya nini na Duval?
Ati a social media critic is on the receiving end as creatives mock him after an old video of him resurfaced online. Huyu Sabato Sabato ni nani kwanza?
Sabato Sabato ni msee fulani hapo online, ukitoka hapo endo msearch hapa hapa, hata TikTok ndio mzuri sana uone vitu zenye hufanya.
Mm.
Ni msee tu uongelea wasee vibaya. Ajai appreciate msanii yote. Yaani yeye hujua venye msanii anafaa kufanya, yani nini. Hata sometimes mimi huongea vitu zingine zinanibo yani.
Mhm.
So ni msee mwingine mwenye pia kuna ushebedu sana. So kuna nini? Kuna video zake fulani akienda sijui ilikuwa Tusker Project Fame ama ni wapi, ililika kiimba na venye husema Bahati hajui kuimba, yeye ndio husema yani yeye yupatia msee advice ni kama anatakanga kuwa manager wa kila msee.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mhm.
So hii wiki ilikuwa wiki ya refu sana kwake. Wasa wamempacha sana ama mbaya sana hii wiki manzi.
Amepata backlash imemrudia. Mhm.
Governor Susan Kihika reveals that she chose to give birth in US to avoid being seen naked by young medic kwa county.
In her county.
So iko sawa aje manzi?
Si bado iko sawa kama kuna pesa.
Hiyo ndo ilienda US, ndo ya yetu, ni ndo ya county ya wasi wa huko.
Sasa si ni yeye ametaka la, alafu pia wakizaliwa, ngoja watoto wake wakizaliwa huko si waamini wapata nationality ya US, lakini kwa birth certificate inaandika nini?
But ni ndo yetu. No, si alirudi ako hapa. No.
US.
Ukizalia US umaanisha mtoto wako atakuwa na birth certificate itaangalia US.
Umezalia US, hujazalia Kenya, itaandikwa ni wapi?
But iwezi andikwa hivyo. No, birth certificate watachukulia hapa. Sasa tupatiwe hiyo notification tu. For real manze, hebu comment hapo hivyo kwa nini manze.
Uongo.
Msee akizalia US mtoto wake atakuwa mu US. Nadia ananiambia hivyo.
Si ni ukweli eh, by birth amezaliwa by birth in US.
Surely.
Kuna by birth naturalization na sijui by what.
Amen.
Sasa amezaliwa US, so yeye ni US citizen, amezaliwa huko. Ni kama MTZ akuja azaliwe huku Kenya, ye ni Mkenya, ye si MTZ. Naget eh.
Ai banze mcomment hapo. Mimi na feel tu dem ameniingiza na wale watu huko pia wameniingiza manze.
Ah, ah, si ni ukweli? Hapana, ni ukweli, ni ukweli.
Alafu kumekuwa na hizi vita between Kenya na Tanzania. Wewe una feel aje? Wase walienda huko paka wakamtoa kwa wakatoa Boniface Mwangi kwa nini room yake.
Boniface Mwangi, that was so wrong. Wewe unasikia ni kama alirepiwa.
Manze utarepu aje mwanaume manze?
Umefuata hiyo story? Walimuingisha vitu huko kwa haga. Kuna vitu aliingishwa akiwa ame nini hangiwa upside down.
Hiyo story inakaa funny lakini sitaki kucheka Johnny, pia ilikuwa pain because manze venye unaiweka yani aliingizwa vitu mpaka unafanya hivi una demonstrate.
Ah, that was so sad. Mbona? Si ni ukweli? Wewe hukusoma.
So inakaa sad lakini alafu pia na ule dem nasikia pia alifanywa maneno.
Pia yeye kwanza alitandikwa pia. It was so sad.
Alitandikwa in which way?
Unafaa uone hiyo kuchapwa.
Oh, kuchapwa.
Hata nani alichapwa. Alafu Senyati analetewa food hakuwa na appetite ya kukula juu already wamemtocha hadi hana nguvu, anasikia uchungu. Alikuwa anagongwa, ana scream. So hapo around neighbors anaambiwa aache kuscream ati ataamsha watoto. Alitochariwa. Hiyo story I think nitakutumia upost hapa. It is so sad. Tanzanians, you failed. That is not how you treat your neighbors. That was so wrong. Hata kama ni activists. Kuna kitu alikuwa amekuja kufanya Tanzania, but you guys went too far. They went too far.
Manze. Manze. Manze, that was not good manze. Hata mimi nilifeel hivyo nikafeel kwani ni feeling TZ na Kenya tunakwanga like tunakwanga kwanza unajua si Kenya almost like naweza sema 60% of their songs zinasikizwanga Kenya. Yeah.
Kenyans ni big supporters wa TZ, but TZ
Ay, imetuangusha. Lakini kuna msee mmoja ali stand out, which is wase wawili ali stand out, which is mimi sijai kuwa fan wa ngoma zao, but kuna mmoja tu mimi nakwanga fan wake venye huandika mistari zake, anaitwa Nay wa Mitego. Unajua Nay wa Mitego? Kuna ngoma moja ametoa juzi, ilikuwa inaongelea tu mambo na government. Then kuna Alikiba.
Alikiba namjua of course.
Alikiba pia alisimama na sisi sana, alisema hataki kucomment anything about Kenya. Kenya ni country yenye wao bado wako nyuma sana kutufikia, na kuna wase wengine wataki kukubali Kenya iko mbele ya Tanzania manze. Unaona hata in kwa politics. Alafu niliona parliament pia ma politician wa huko, yani venye walikuwa wanabonga ni kama wale watu wenye wanaingia shule then no ndio wana learn kuongea because parliament ya nini ya TZ Hakuna sua, hakuna nini English, yani wanaongea sua tu.
Debate ni kama debate club.
Mpaka nikashindwa ni aje hata kama national language ni Swahili.
So wanafaa wa combine.
So manze, do you know even in TZ there's a friend of mine aliniambia like kitu kama chemistry unasoma na Kiswahili.
Wanafaa wajue English. Eh, sinajua. Eh. Hadi maths, BODMAS ni kwa Kiswahili.
Yeah, manze. Body mass ni kwa Kiswahili.
Si wanaandika sasa BODMAS ikiwa in Kiswahili.
Moja jumlisha.
Mabano,
Sawa, sawa manze, hiyo ndio story tumekuwa nayo this week manze.
toa, gawanya, hivyo.
Na Nadia ilikuwa kuwa hapa na Viola, sijui Viola ako wapi manze, anakuanga busy huyo mtoto. But next time nitakuwa nayo. So Nadi, story gani channel yako tungojee nini? Story ya Mombasa.
Diani, soon, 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 soon.
Na mwende manze msubscribe kwa channel ya Udem. Udem ni dem ule mmoja aliamua kunisupport fully fully. Ajai niangusha manze. Shukran for watching Mkenya TV Show 254. Hiyo ndio story tumekuwa nayo. Alafu nataka mcomment kwa hii story ya Susan Kihika. Anaitwa Kihika.
Kihika.
Manze Udem amesema ndio alizalia watoto US, watoto wake watakuwa wa US. National nini yao itakuwa US manze. So mwende hapo mcomment, nataka kujua tu ukweli kuhusu hii.
Ni ukweli by birth.
And then manze subscribe to my YouTube channel manze. Subscription nayo mfanyi manze. Watch channel, subscribe. Kuna wasee wamesema, kuna wasee wameniambia tukue tukienda pia mitaa, tunapita hivyo tukiuliza maswali hao watu wenye wako huku, tukitembea tukinini.
Ai.
So kuna wasee wengi wanafeel tunafaa hivyo tuwaonyeshe nini kama hizi road zenye zinajengwa, we are here, we are there. Nikaambia wasee wengine manze, hii ni pod, hii ni inaitwa jinsi Podmas, podcast. Hii ni podcast manze. Podcast ni kukaa tunakaa chini tunaongelea zile vitu tumeona hapo nje. Sisi we are not, hatuko kwa ground there's a difference between podcast na watu wa ground.
Hatuko kwa ground. There's a difference. Watu wa ground.
Si tunafanya pod, tunakuja tunakaa hapa tunachambua hizo vitu zina happen. Nyinyi ni kucomment na nini na kupatia nini zetu. So tuache tukomee hapo. Mimi kwa mimi wenu Hesbon Mkenya. Leo mimi ndo naongea sana juu Nadia feel poa.
Ah, mshasema mimi leo ni yeye ameamua kuongea sana, si ati mimi sisikii poa. But anyway guys, msisahau kusubscribe kwa Mkenya TV Show 254 and commentini hapo chini tuone nani anasema ukweli.
Hii story ya Susan Kihika manze, hiyo ndo natamani mcomment sana. Shukran for watching. My name is Hesbon Mkenya, nilikuwa na wenyu your lovely host Nadival. Mwende kwa channel yake pale hivyo anafanyanga. Kwanza nangojea sana hiyo video ya Mombasa, naingojea sana.
Traveling Diani, traveling on a budget.
Alafu kuna ile ingine ilikuwa ya Kisumu, I think ile mlikuwa na ndege.
Kisumu si nilisha post iko.
Niliona manze. Hiyo kitu pia msana edit hizo video manze ni mnoma. Ni wewe.
Si ni mimi ndo editor mwenyewe, sihitaji kueditiwa.
Endeni muwatch manze. Kama Udem ana edit hizo vitu na mimi podcast kuedit venye ni kula kichwa. Udem pia ni mnaona. Shukran, God bless sana na mkoe na Wednesday fiti.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa uko unajua, unafaa ujue sai form ni yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah, ushajua form ni.